Mimi nimeambiwa na socha utatu unaniita ni nini tena?
Nimekujia nguo yangu, nilikwambia event ni kesho, nipatie niende.
Sasa si mimi nilisema tu kitambo na nilikuambia kitambo. Ni measurements peke yake nilipoteza.
Ah ah.
Ni kuchukua zingine niende nilinganishe na siri. So nimewacha nikuje nikupime tu mara moja ndio niende niunganishe na hizo mahesabu zingine.
Hesabu zinapotea aje?
Vitu zingine ni za kujichasia tu.
Ebu with all due respect.
What?
Usinipimanisha na mbao, mimi si mbao.
Nataka nichukue hizo mahesabu ndio niende niweke pamoja na zile zingine.
Mahesabu ya nini ya hii fiti ya mbao?
Please, please, please. Unanipotezea wakati hata watu
Ah, hebu tuingie mimi nina
watusi wako pale. Ni nini sasa? Ni nini? Wacha nikumalizie. Namna gani wewe? Eh?
ni
Wacha kelele. Wacha kelele mami.
sasa hii utajua measurements aje?
Alphonse,
Wewe ndio
ulikuja kulala,
ndio mheshimiwa na meditate tu.
una meditate, mbona kumeditatia huko nje?
Oh, ndio.
Wewe ndio Alphonse Makoha Makacha?
Mheshimiwa ni mimi mheshimiwa.
Ikiwa hii leo ni siku yako ya kusikizwa kwa kesi ambayo wewe ulikuwa umeshtakiwa kwamba mnamo tarehe 12 mwezi uliopita ukiwa fundi wa kushona nguo katika Quarter Designers ulimuibia Bi Daisy material ambayo ilikuwa ni yake, ameileta kushonewa, kisha ukashonea mtu mwingine.
Yes. Hey.
Na alipokuja kuuliza hapo, kwanza nasikia ulimtukana sana wewe.
Mimi.
Yes, ukimuita useless.
No,
Unakubali mashtaka leo ama bado unakataa?
mheshimiwa nakataa. Siwezi, I can't do see the customers.
You can't to see the customers na ulimuita useless. Tunaye mashahidi kwa hii kesi.
But
Mheshimiwa, ndio kuna mashahidi wamefika. Naomba kama ni shahidi ondoke nje kabla kesi ianze rasmi. Bi Daisy. Harakisha.
hata ukiuliza Momanyi tulikuwa na yeye na Momanyi pia anafanya kwa hiyo kampuni.
Usiingize Momanyi kwa hii maneno.
Amuulize si yuko Momanyi, nilitukana mtu kweli?
Wewe.
We.
Sikutukana mtu.
Kaa kimya. Daisy Tatiana Maina, wewe ni wa tene gani?
Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Sasa Daisy Tatiana Maina utachukua hii. Inua, shika vizuri, shika vizuri. Haya, inua juu, inua juu hapa. Haya, rudia maneno nyuma yangu. Mimi Daisy Tatiana Maina
Mimi Daisy Tatiana Maina naapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele hii koti
maneno nitakayosema kwa hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana. Lazima usunguke ucheze ukinini ukiongea ucheze cheze.
Bi Daisy Tatiana Maina.
Yes.
Unafanya kazi gani?
Mimi niko na biashara yangu ya cosmetics.
Na unaishi wapi?
Naishi Ruaka.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii ambayo ilifanyika tarehe 12 mwezi jana.
Kuhusiana na hii kesi ya yule Makoha, yeye ni fundi.
Endelea.
Sasa mimi nilikuwa na material inaitwa kente.
Material inaitwa kente.
Yes.
Eh?
Nikampelekea anishonee. Sasa tukaagana niiendee hiyo siku. Kuendea napata hajashona.
Yaani ni kama siku ngapi hivi tangia umpelekee?
Na si fundi tu.
Mlikubaliana siku ngapi?
Professional tailor.
Sawa sawa, professional tailor. Sawa, tulia. Sasa ulikuwa umempatia kama siku ngapi? Mlikuwa
Wiki mbili. Sasa baada ya wiki mbili nikaendea nguo yangu.
Endelea.
Kuenda hajashona nguo. Nikamwambia basi nipatie material niende nipeleke kwa fundi mwingine sababu nilikuwa nahitaji, like ilikuwa inahitajika haraka.
Na umeona kwa pia alikuwa amekuchelewesha.
Hana material. Nikamuuliza huna material aje? Basi nirudishie pesa yangu. Hataki kunipatia pesa juu nilikuwa nishamlipa deposit.
Baada ya kuona ule mvutano nyinyi wawili, ulichukua hatua gani?
Hata kabla mvutano, customer mwingine akaingia. Kuingia kumwangalia ako na ile material yangu. Najua kwa sababu
Alikuwa na material, amekuja na material.
amevaa nguo ambayo imeshonwa na material yangu.
Endelea.
Nikamuuliza
Material yako unamaanisha nini?
material yenye nilimpelekea hazijafika Kenya.
Ulikuwa umenunua. Sema hivyo, sio sema material yangu.
Material yenye mimi mwenyewe nilikuwa nimenunua. Nikamuuliza, nikauliza Makoha, na si hii ni material yangu? Akasema hapana. Nikauliza yule dem, hii material ni ya naye?
Dem sasa ni huyo msichana.
Msichana.
Endelea.
Nikamuuliza, na hii nguo ulinunua wapi? Akasema alinunua kwa Makoha, alipata kama imeshonwa.
Aliipata pale kama imeshashonwa, akanunua.
Kuangalia ule msichana tunatoshana. Kwa hivyo alishona akaiuza.
Baada ya hiyo ulifanya nini?
Tulivutana, tulivutana, akaanza kunitukana, akaniita useless, akaniambia mimi najifanya niko na pesa, sina pesa, akaniambia sina akili. Mimi nikapigia polisi simu.
Aha. Huyu jamaa baada umempigia polisi simu, walichukua hatua gani?
Walikuja wakathibitisha ni ukweli, ile material ilikuwa ile yenye nilimpelekea yangu.
Ah, huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Ndio huyu hapa, scammer.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio.
Uliza.
Tesi Katiana Maini.
Naitwa Maina, si Maini.
Wewe.
Maini ya nini?
Oh.
Tatiana. Tatiana.
Katiana. Nakuuliza na hivi Maina. Kampuni tu ni hiyo moja tu hapo hivi ya kushona matiri.
Wewe ni kampuni ama wewe ni fundi?
Ndio nakuuliza. Is it one ni mimi peke yangu tu hapo hivi ndio nashona nini nguo hapo hivi?
Na si unajua wewe ndiye peke yako uko hapo unashona.
Nikieleza hii mahakama, mimi I don't deal with ladies nini clothes, I deal with only suits. Ndakuwa naeleza mahakama urongo?
Suit, kwani professional tailor anashona nini pekee?
Sinashona suti peke yake, inategemea.
Na mbona unashonea wasichana? Si unashonea wasichana hadi hapo?
Mimi ni nashonea wasichana, uliniona nikishonea wasichana wapi?
Unashona.
Tesi, nakuuliza hapo, hiyo kampuni yangu tu moja tu ndio inashona nguo za wakina mama.
Si wewe pekee, ni wengi.
Very good. Nikieleza waliingia kwa kampuni zingine, si kampuni yetu, nitakuwa nasema urongo?
Nilikuja kwa kampuni yenu ndio maana najua unaitwa Makoha.
Na nikieleza hii mahakama, nimekuambia mara nyingi, mimi nashona suti za men's peke yake, nitakuwa naeleza mahakama urongo? Ati wewe ulituaje mimi nashona hizo nguo za wao za wamama?
Wewe mwenyewe ndio ulinielezea na mwenye alikuwa kwa reception akaniambia.
Akakwambia namna gani?
Akaniambia unashona nguo za watu wote, wanawake na wanaume.
Mimi sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine?
Kunaye shahidi mwingine ambaye ni afisa wa polisi? Heshimu koti.
Ana usijaribu kunitukana, nitakuchapa. Mimi si wa kuchezea, wa kuchezea. Uliza Momanyi. Momanyi ana mimi nitakuchapa.
We na wewe.
Mimi Bangili Alibarwako anaaba ya kwamba maneno ile mimi atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Bangili ya libero wako, kitu gani cha polisi ambayo unafanya?
Ruaka Police Station, mheshimiwa.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii ambayo ilifanyika tarehe 12 mwezi uliopita.
Sisi alibata msijana alikuja kuriboti. Ati yeye alikuwa kwanza, yeye alikuwa anaharakisha sababu alikuwa na sherehe, alikuwa amebeleka nguo kwa fundi ashonewe material. Alafu kurudi anapata hiyo fundi ana material na ana pesa yake, lakini akaona mtu amevalia hiyo material, nguo ya hiyo material yake. Alikuwa ameshonesha hii bali inaitwa Quarter Bespoke. Wewe anajua hii suti yako hata labda amenunua huko.
Si huko.
Sasa hiyo mtu ana deal na yeye anatengeneza nguo mzuri, lakini fundi yake tu mmoja ndiye aliharibia yeye.
Sababu ulipopata ile habari kutoka kwa yule mdada, mlifanya nini?
Sasa kuandamana na hii msijana kubeleka sisi ndo tukapata hiyo mdosi amefika, sababu kelele ilikuwa mingi, watu wakapigia mwenye duka nini simu. Sasa yeye mdosi akasema hii mambo atahandle, lakini hii mtu lazima achukuliwe hatua, sababu hiyo mteja ambaye alikuwa amevaa hiyo dress aliconfirm, akasema alipata nguo imeshonwa imeanikwa.
So mteja mwingine alikuja akanunua ile nini?
Ndio
Mkachukua hatua gani kama afisa wa polisi?
tukakamata yeye.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Polisi.
Ndio.
Mimi tunauliza tu namna hii. Very very polite.
Uliza.
Nguo ama material zinafanananga?
Nguo nyingi anafanana.
Very good.
Ndio.
Kama nyinyi mkiletewa polisi nguo mnaletwangwa nguo zinafanana. Si ni kweli?
Ndo, ndo.
Si ni kweli?
Ndo.
Na wewe kuna mahali mimi nilikushonea nguo yoyote yako kama polisi?
Abana, abana.
Hakuna. Kuna mahali wewe nguo ya nani umesema alikuwa anaitwa nani? Tesi.
Tatiana, Tatiana.
Tesi alikwambia mimi ndio nilishona nguo yake.
Aya, wacha mimi anaeleza wewe vile yeye alisema.
Ndio.
Yeye alikuja, wewe akabima yeye measurement ya nguo na akambatia wewe material na akaliba wewe.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe.
Wewe ashone nguo ya kuje.
Ehe.
Yeye kukujia anapata wewe nguo alishona akauza, hakuna material sayo na pesa wewe akakataa kurudisha.
Alafu
Ah, mheshimiwa, hii mtu anafanya mambo gani?
Nachikuna tu mheshimiwa, nikuchikuna.
Wewe.
Ndio, ndio.
Sasa unaona wewe alichukua material akashona nguo na akauza. Sasa wewe amelipwa mara mbili.
Wewe ulikuwako nikilipwa?
Hapana.
Very good.
Kwani wewe alimpatiana
Kwa nini unakuja kuongea mambo ya urongo ambayo wewe hujaona?
Wewe alimpatiana base hiyo dress free.
Wewe ulikuwako nikipeana hiyo dress?
Sasa uzuri hiyo customer alikuja.
Nijibu swali yangu.
What?
Ulikuwako nikipeana hiyo dress?
Hapana.
Thank you.
Umemaliza maswali?
Nimemaliza maswali kwa polisi.
Tunaye shahidi mwingine?
Ndio mheshimiwa.
Wewe mzee una shida sana.
Sio hivyo mheshimiwa, ni watu wanakuja kunisingizia vitu ambazo sijui mheshimiwa.
Tumbo inakuja wapi na kusingizia?
Oh, sorry mheshimiwa. Mimi pole basi.
Heshimu koti.
It's a freestyle.
Atoe kofia. Toa kofia.
Wewe mzee, toa kofia.
Enda bwana.
Majina yako kamili?
Gideon Ondiek Nyuka Kwota Oloba Mangidi. Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Wewe ni wa dini gani? Sema wewe ni wa dini gani?
Nilifukuzwa, nilikuwa Mkristo, si nilifukuzwa.
Na wewe lazima ufukuzwe. Kwa tabia ni hizo.
Walisema nimekula pesa ya kanisa ya development. Sasa unaniona hapa ati wananiita na nia. Hata sasa hivi vile nimekuja hapa niko na nia.
Nia ya kufanya nini?
Kutoa ushahidi. Mtu afungwe.
Sawa sawa. Sasa kama hauna tini utainua hii yote ni manini ulivaa kwa mkono. Haitoi.
Hii sasa hii ni rubies. Very expensive.
Utainua mkono ya kulia.
Ndio.
Utainua mkono ya kulia.
Karani. Utaacha kupoteza wakati na
Anapoteza. Hajakula leo.
Haya, urudia maneno nyuma yangu.
Nitarudia.
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota
Mimi Ondiek Nyuka Kwota naapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti
maneno ambayo nitasema mbele ya koti Ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana. Weka Weka chini, tulimaliza hiyo mambo.
Asante sana. Niweke chini.
Bwana Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Unafanya kazi gani, unaishi wapi?
Yes, actually I'm actually the proud owner of Kwota Bespoke. Ama Kwota Designers.
Bespoke.
Bespoke. Ndio hiyo.
Pale unafanya kazi gani?
Pale mimi unajua sasa hapa nimeweka mafundi. Kazi yangu ni mambo ya kutengeneza designer suit. Hata hii nguo unaona inavaliwa na polisi, inavaliwa na wanajeshi from my company.
Imetoa hapo kwako. Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi. Nini ilifanyika tarehe 12 mwezi uliopita?
Ndio. Hii kesi ni kesi ambayo ni mbaya sababu katika hiyo kampuni yangu sijawahi ona fundi ambaye anafanya kazi zake katika kampuni. Yeye anachukua, analetewa material.
Anafanya kazi zake za kando.
Yes, kazi ya kando. Analetewa material na customer bila idhini ya kampuni. Alafu anasona na kuharibu sana. Anarudi anaiuza hiyo nguo kwa mtu mwingine.
Sasa tarehe 12 nini kilifanyika?
Sasa hiyo tarehe si ndio mwenye nguo alikuja. Mwenye nguo kukuja alikuja na fujo. Kulikuwa kanaitwa Natiana Maina.
Tatiana.
Natiana na Maina.
Tatiana.
Natiana na Maina.
Wewe.
Tatiana Maina.
Oh, Natiana Maina.
Hujui spelling?
Oh. Eh?
Hujui tofauti ya T na N?
Oh, Tatiana.
Tiana.
Oh, ni Tatiana. Akakisema haraka unasikia ni kama Tatiana Maina.
Sawa, sawa, tuendelee.
Tuendelee, wachana na hiyo.
Tafadhali. Sasa huyu msichana ama huyu binti alifika pale akisema nini? Akiwa analalamikia nini?
Alikuwa analalamika, anasema kuhusu hii jamaa yangu, unajua kijana yangu hii fundi anajiita baby face. Sasa watu pale kwa kampuni wanamuita baby face.
Sasa nini kilifanyika?
Sasa akakuja alikuwa amemletea material, naye huyu tena hiyo material akasonea msichana ingine.
Msichana ingine.
Sasa si huyu
Hiyo kesi ilipokufikia, ulichukua hatua gani?
Ile hatua nilichukua, niliambia hiyo the complainant, this is a police case and it is actually a crime ambayo imefanyika in my premises.
Huyu jamaa ambaye umesema kuwa aliweza kuchukua nguo kupatia mtu mwingine na kumnyang'anya mtu mwingine, unaweza mtambua kwenye koti?
Ndio. Ndio. Yes. Natambua yeye, unajua ni tabia ambayo iko na mafundi wengine.
Ako wapi? Ako wapi?
Si ndio huyu Makokha anajiita baby face.
Ya mheshimiwa.
Mshtakiwa.
Sura imekunjana ndugu yangu, umezeeka, kubali.
Nashonanga nguo gani?
Hakuna nguo usoni.
Unasona sasa hivi tunasona nguo kama ni skirt unasona, ni longi unasona.
Kwa hivyo anashona nguo.
Anashona zote hata ikiwa ya wasichana anasona.
Uliza swali lingine.
Lakini si kampuni yako inadili na suti peke yake, ndugu yangu.
No, Tunasona hata uniform za mashule.
Si umeeleza mahakama namna hiyo?
Tunapatiwa kazi na wale wa maduka ile inauza nguo ya uniform na tunasona. So unasona ya boys and girls. Na unasona suit ya kampuni za watu ya ndege.
Sasa wewe ndio unauliza maswali ama yeye anatakiwa kuuliza?
Ndio mimi nashangaa jamani.
Namuelezea sababu anasema ati asoni.
Umegeuka. Sasa Ngoja. Wewe na ukiongea unaketi kata preta unyamaze.
Huyo hata takuleta afadhali, huyo anaongea kama kasuku.
Ukianza kuongea upigi breki.
Bwana, si mtu hata anafanya na full stop ama koma.
Tuendelee, umemaliza maswali?
Sioni ukitoboa.
Sina swali lingine mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, mashtaka umeeleza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti. Asante kwa wakati wako, heshimu koti.
Mshtakiwa. Mshtakiwa.
Ndio.
Koti imeondolewa na kesi ya kujibu.
Heshimu koti.
Ndio mheshimiwa.
Karani wa koti, muulize mshtakiwa atajitetea akiwa wapi.
Imefikia wakati wa kujitetea.
Ndio.
Na kuna jinsi tatu ya kujitetea. Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo, ujue hautaapishwa wala kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Ndio.
Utajitetea. Na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita.
Ni kweli.
Jinsi ya pili, ukienda ile upande mwingine wa mashahidi, ujue utaapishwa na kuulizwa maswali na koti pia na kiongozi wa mashtaka. Utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita. Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaona hapa ulipo, unaweza amua kupakia hapa, unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama.
Ndio.
Utajitetea ukiwa wapi?
Naweza ita mamangi.
Afanye nini? Kama akuwe shahidi wako?
Aseme tu.
Kwanza utajitetea ukiwa wapi?
Vile hapa hapa mheshimiwa.
Sasa ndio nikuulize, uko na shahidi?
Sina shahidi.
Asante sana.
Majina yako yote kamili?
Kumbe ulikuwa unanipeleka huko.
Majina yako kamili.
Holita bananga Alphonse Makacha Totumakoa mheshimiwa.
Nimesema majina yako kamili.
Ndio hiyo nasema Alphonse Makacha Totumakoa mheshimiwa.
Unaishi wapi?
Nini Katwekera mheshimiwa.
Katwekera ni wapi?
Pande ya Kibera mheshimiwa.
Na unafanya kazi gani huko?
Mimi nafanyanga tu kwa saa hii siko kazi, manake nilikuwa nafanya kwa kampuni ya nguo mheshimiwa.
Endelea kujitetea.
Kusema tu kweli mheshimiwa, mimi sijawahi ibia mtu yoyote nguo yake ati ameleta kwa hiyo kampuni ashonewe, ama material ya mtu ameletea kwa hiyo kampuni ashonewe mheshimiwa. Huyo mama mimi najua tu ni wivu ya mimi nifutwe kwa sababu mimi nalisha familia yangu vizuri, ananionea uwivu. So mheshimiwa, mimi sijawahi ibia mtu yeyote nguo. Huyu Katiana alikuwa ananitaka na mimi nikamkataa mheshimiwa. Ni hayo tu mheshimiwa, sina nyingine.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mimi ni msasi.
Mheshimiwa, mtu akiwa ameahidiwa kitu mheshimiwa, ni muhimu ama mzuri kwa yule jamaa aweze kutimiza ile ahadi mheshimiwa. Hii ni matendo ambayo imefanyikia na watu wengi hasa mafundi. Unapata mtu amepatiwa nguo, anaweza kudelay alafu mwishowe anapoteza mheshimiwa.
Mkumbuke nguo zinafanananga.
Tulia. Ningeomba mheshimiwa koti,
Wewe wakati wako wa kuongea umeisha.
Ni kweli.
ningeomba mheshimiwa koti mchukulie hatua kali za kisheria ili ifunzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Ni kweli.
Mshtakiwa Alphonse Makokha Makacha, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 313.
Ndio. Ndio mheshimiwa.
Katika kesi hii ambapo umeshtakiwa kwa kushona nguo, we ni fundi, unashona nguo alafu unarudi unaiba unauzia mtu mwingine.
Mnione tu huruma.
Hiyo ni makosa kwa sababu si uliuza baada ya kuishona.
Sijaiba.
Nafikiri huyo customer alikuja akaipenda, ukaona ni vizuri uuze, na mwenyewe ameleta kwamba umshonee, kisha unashonea fundi mwingine, mtu mwingine kwa sababu ya pesa.
Hapana. Oh.
Eh? Inatakiwa ufahamu ya kwamba ni makosa, na mtu akikuamini na kitu chake lazima na wewe utii huo uaminifu, ili ndio kusudi kesho pia afanye nini, arudi tena.
Alete tena.
Sasa ikiwa utamuibia, nilete yangu uibe, ushonee huyu ama ushonee mtu mwingine, unaona hiyo unapoteza makastoma, na pia ni kuharibu jina la kampuni hiyo ya Bwana Ondiek.
Tena wengi sana mheshimiwa.
Hiyo ni makosa. Koti hii imekupata na hatia na imekufunga kifungo cha miezi 6, na ukitoka uweke amani na wizi uache.
Hata
Unasikia hiyo tamaa, wachana nayo.
Hata baada ya kukubali unanifunga.
Lazima upate adhabu, manake ukiachiliwa utaenda kufanya hivyo hivyo. Na hata waajiri wanatakiwa wachunguze watu kaa nyinyi.
Sasa na niko na Bibi na watoto.
Kwa nini hukufikiria habari ya bibi na watoto kabla hujaiba? Ha?
Sasa,
Toka uende.